Vile vile nabii wa karama, naye vile vile Mungu anasema naye kwa ndoto, anasema naye kwa maono, anasema naye kwa sauti. Jinsi Mungu anataka kuzungumza, anaongea nao kwa maneno ambayo yaliyopita, maneno ya sasa na maneno ambayo yatakayokuja kisha siku nyingi. Tofauti ni wapi? Amen.
Amen.
Huyu nabii wa huduma ndaongea vizuri leo nielewe. Mungu zamani alisema na mitume na manabii, na yale Mungu alisema nao wakayaandika, kama vile Musa aliandika, manabii wengine wa kale wakaandika, wakina Isaya, wakina Yeremia, nabii ambao ni wengi ambao Biblia inawazungumza manabii wa kale, pia na mitume wa Yesu Kristo waliandika habari za Yesu, yale ambayo Kristo aliweza kuwafundisha waliweza kuiandika. Hata kina Paulo pia akaja naye pia akaandika. Sasa yale waliandika, ndani mwao walikuwa na roho ya unabii, walikuwa na roho wa Kristo. Leo mlimwengu tunaishi, unahitaji watu au mtu mwenye Mungu atapitia ndani ili asaidie wengine kuelewa siri za manabii au maneno ya manabii waliandika. Amen. Amen. Nabii wa karama iko limité kuinterpréter parole. Juu kama hapa maneno mzuri. Nabii wa karama iko donc limité, donc
Iko na mipaka.
iko mipaka ya kuleta maana ya neno, maana ya Biblia, yale Mungu aliandika, yale kupitia mitume wake, sio Mungu kaandika, ila kupitia mitume. Amena. Manabii wakaandika. Amena.
Amen.
Zile amri 10 za Mungu ndizo ziliandikwa kwa nini? Kwenye mkono wa Mungu, kwenye kidole cha Mungu. Amena.
Amen.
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 Ila Biblia nasoma yote, Mungu alipitia mitume na manabii wakaandika. Sasa nabii wa karama, mfano unaweza kumsomea andiko fulani katika Biblia, akisha umwambie hii andiko hapa nini Mungu alitaka kusema kupitia unabii. Najua utakuwa unampatia charge kubwa. Anaweza ikala hata kwa magoti iko na shida naomba, sababu iko limité. Amen.
Amen.
Iko limité. Sio nabii wa ministère, sio wa huduma. Nabii wa huduma iko na capacité ya Mungu aliweka ndani mwake ya kuweza kuelewa. Amen. Hata maandiko ya Biblia, kuelewa usemi wa Mungu aliozungumza na manabii wa kale wakaandika. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu Kristo. Unaweza kuambia nabii wa huduma, kwa nini Mungu aliambia Israeli watengeneze sanduku ya agano na ilikuwa na kazi gani? Sasa sanduku hiyo ilifanya nini Israeli? Na kwetu sie sasa sanduku ya agano hiyo kwetu nasi inatufalia nini? Iko wapi? Sanduku ya agano ndio nini kwetu leo na sisi? Je, ufanye andika kuwa nabii wa huduma ni pale atakwambia maana ya neno au maneno fulani yaliyoandikwa na manabii wa kale. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Ndio sababu mimi ndio kutambua au jiulize, je, mimi niko nabii wa huduma au niko nabii wa karama? Jina la Bwana lisifiwe. Amen, amen.
Amen.
Sababu nabii wa huduma iko prêt kuinterpréter parole.
Biblia inasema kwamba tunajua kwa sehemu. Nous connaissons en partie. Amen. Ijapo hataweza kuleta maana ya yote, maana amen, ministère iko na complémentarité, donc comment, yani iko na kujibiana, kuongezeana. Kuko neno ya huyu prophète anaweza kuipata travers huyu prophète. Amen.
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 Ingine yeye anaipata, ingine kwa mwingine, ingine kwa mwingine. Amen.
Amen.
Na unakuta kweli yale ambayo wanayazungumza ni ukweli sahihi, sababu wako ministère au wao ni manabii wa huduma. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yaani sio kila nabii ndio nabii wa huduma. Hiyo kusaidie kujiplace, kujiweka ujue wewe ni nabii gani. Naona Biblia unakuta pana wanawake manabii. Hao walikuwa manabii wa karama, ambao ni manabii ambao hawana mamlaka pale kumbele wafundishe. Japokuwa Mungu aliwapitia ndani au manabii walifikisha ujumbe wao wahusika ambao walikuwa wanahusika na hekalu. Amen. Amen. Yale Mungu alisema nao.
Amen.
Mfano nabii Ana alikuwa nabii mke, Miriam vile vile na wengine kadhalika, ila wao hawakuwa na mamlaka ya kuwa makuhani au kuwa wachungaji wa makanisa. Hatukaa haikuwa hivyo. Amen. Takapokutana na andiko wanaandika nabii mke, isikuchanganye. Wapo manabii wake wengi wako katika Biblia. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Ila manabii wa karama, sio manabii wa huduma. Maana huduma kulingana na kitabu cha Efeso sura yake 4 verse ya 11 tunaona huduma tano. Wa kwanza Biblia inasema ni mtume, mtu aliyetumwa mwenye kuwa na message ya Mungu anampea. Amen. Aifikishe kwa taifa ya Mungu. Amen.
Amen.
Kuhimiza taifa ya Mungu katika kumrudilia Mungu. Wa pili ni nabii. Mungu anasema naye mambo ambayo bado hajafika na yanafika. Mungu anampa mamlaka, uwezo ya kutafsiri neno lake, maandiko matakatifu, kutafsiria watu wa Mungu kabisa ile Mungu anataka. Tatu, mwinjilisti anapokea maneno kutoka kwa manabii, anaipelekea watu wengine. Amen. Yale Mungu alisema na manabii, mtume wake, wainjilisti wanafikishia watu wengine ujumbe wa Yesu Kristo ambao waliutosha kwa watu ambao Mungu aliweka mbele yao. Ine, mchungaji. Mchungaji ni mtu ambaye anahusika na ulinzi wa kundi. Najua mlinzi mkubwa ni Yesu Kristo. Yeye ana kazi ya kulinda taifa ya Mungu katika malezi ya kiroho. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Na mwalimu mtu ambaye amemimika kufundisha, kuwa na ile ministeri kujua kufundisha watu kuhusu habari ya neno la Mungu kulingana na jinsi vile Mungu anamwezesha. Ila wote hawawezi kusema sawa sawa. Kila mtu anasema kadiri jinsi vile Mungu anafanya.
Amen.
Mungu abariki nyote na watie nguvu.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Najua ile ilikuwa ni parenthèse. Ile inapita ni kwa faida ya yule mwenye atakuwa naye. Sasa somo letu ya leo, mwenzangu.